Na tunapoongelea Yesu Kristo tuna maana ya mambo manne, ya kwamba Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, alipaa mbinguni na atarudi tena. Haleluya. Kwa hivyo injili ni kwamba Yesu alikufa. Injili ni kwamba Yesu alifufuka. Injili ni kwamba Yesu alipaa mbinguni. Injili ni kwamba Yesu atarudi tena. Kwa hivi unaposimama kuongea na mtu, unaposimama kufundisha, unaposimama kuhubiri, lazima utamke kuhusu Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu alipaa mbinguni, Yesu atarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema hii ya Yesu Kristo haiko kwenye vitabu vingine vya dini. Tunapohubiri Injili tuna lengo la kwamba watu wamwamini Yesu, wasimwamini Muhammad, wasimwamini Buddha, wasimwamini Bahai, wasiamini miungu. Habari njema ni kwamba Muhammad alikufa, lakini habari mbaya ni kwamba hakufufuka. Kwa hivyo kuna mambo yanafanana kati ya Yesu na Muhammad na Buddha na Bahai. Habari njema ni kwamba Muhammad alikuja duniani, Buddha alikuja duniani, Bahai alikuja duniani, Yesu alikuja duniani. Buddha alikufa, Bahai alikufa, Muhammad alikufa. Habari mbaya ni kwamba Muhammad hakufufuka, Buddha hakufufuka, Bahai hakufufuka. Habari njema ni kwamba Yesu alifufuka. Haleluya. Kwa kuwa hawakufufuka, hawakupaa mbinguni. Habari njema juu ya Yesu ni kwamba alishuhudiwa akipaa mbinguni. Haleluya. Habari njema ni kwamba wanaomwamini Muhammad wanasema siku moja watapaa mbinguni. Wanaomwamini Buddha wanasema siku moja watakwenda mbinguni. Wanaomwamini Bahai siku moja watakwenda mbinguni. Habari njema kwetu ni kwamba tunayemwamini yuko mbinguni, alipaa mbinguni. Habari mbaya kwao ni kwamba wanaomwamini hakupaa mbinguni. Kuna mtu ananielewa? Habari njema kwetu ni kwamba huyu Yesu ambaye alipaa mbinguni yu hai na atarudi. Habari mbaya kwao ni kwamba Muhammad hatarudi, Buddha hatarudi, Bahai hatarudi. Kwa hivyo tukisema Injili ni kitu kile ambacho kitawavuta watu kumwamini Yesu. Kwa kuwa itakuwa ni habari mbaya ya kwamba mtu ataishi duniani miaka 50 anamwamini mtume ambaye hatamsaidia kwenda mbinguni. Itakuwa ni habari mbaya. Itakuwa ni habari mbaya siku ya mwisho ya kwamba no, wewe ulimwamini nani? Ulimwamini mtu ambaye hakufufuka, ulimwamini mtu ambaye hakupaa mbinguni, ulimwamini mtu ambaye hatarudi. Hiyo itakuwa ni habari mbaya. Lazima hiyo habari mbaya waielewe, lakini wataielewa kwa kuthibitishiwa ya kwamba wanayetakiwa kumwamini na kumfuata ni mtu mmoja, jina lake Yesu. Haleluya. Ndugu zangu, hauna kitu kingine unachotofautiana na Muislamu, na Mbuda, Na Muhindu huna. Kama unatenda wema na wao wanatenda wema. Kama unaepuka kufanya dhambi ama kutenda dhambi na wao wanaepuka kutenda dhambi ama kufanya dhambi. Tofauti yako wewe na wao ni nini? Kitu gani kitawafanya waache wanachokiamini waje kwako? Haleluya. Kwa hivi tunaposimama mbele za watu, lazima tuwaambie kitu ambacho kitabaki moyoni mwao, wajiulize, hakika nimesikia habari njema kwa mtu huyu anayemwamini Yesu, na hizi habari njema zinaniambia ya kwamba mimi ninachokiamini, ninachokifuata sio sahihi. Haleluya. Jamani, kuna mtu ananielewa mahali hapa? Nimesema nitaongea na unaweza ukachukua some notes, zinasomeka vizuri. Haleluya. Sasa angalia nitazisoma kwa haraka hizi. Hii ndio injili, na zaidi ya hapa sio injili. Tunasema bila kufa na kufufuka kwa Yesu hakuna injili. Hakuna injili. Naomba mtu mmoja asome Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Hatutaanza mstari. Soma mstari wa kwanza na wa 4. Alafu Luka nenda usome mstari wa 13. Hii ndio injili. Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawaarifu ile injili niliyowahubiri,
Ndio. Ile nini? Ile injili niliyowahubiri. Paulo alihubiri nini?
ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Ndio. Ndio.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa
Yeye anahubiri. Sasa hiyo ndio injili ya kuwa
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
ndio. Ndio. Haleluya. Hiyo ndio nini? Injili. Mstari wa 13 Biblia inasema
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
ndio. Aha.
Tena kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka,
basi kuhubiri kwenu ni bure.
kwa hivi kwa sababu Muhammad hakufufuka, kwa sababu Buddha hakufufuka, kwa sababu Bahai hakufufuka.
Kuhubiri kwao ni bure.
Endelea.
Na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure,
yani hata kuwepo hapa tusiwepo hapa. Endelea.
mngalimo katika dhambi, mngalimo katika dhambi zenu.
Amina. Endelea.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na waliokufa wanasema walikuwa wanamwamini Yesu, kama Yesu hakufufuka.
wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndio.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Haleluya, inatosha. Kwa hivi jambo kubwa kwetu, alikufa akafufuka. Haleluya. Ni tendo linaloonyesha matumaini ya maisha baada ya duniani, ya kwamba tunayemwamini kwa kuwa Fufuka, nguvu iliyomfufua kutoka katika wafu, Biblia inasema nguvu hiyo hiyo itatufufua. Kwa kuwa alipaa mbinguni, ndio maana tuna imani kuhusu unyakuo ya kwamba tutanyakuliwa. Haleluya. Na dini zote zinakubali ya kwamba Yesu atarudi, kwa kuwa yeye peke yake yu hai. Haleluya. Amina. Hii ndio Injili. Tukiongeza mambo mengine ni ushuhuda wa matokeo yanayotokea katika maisha ya watu, mambo ambayo mitume na manabii walitenda, lakini hakika Injili ni hiyo. Sikia, ni hivi: mwanadamu alipoumbwa alitenda dhambi na hakuweza kushinda dhambi. Alitenda dhambi na hakuweza kushinda dhambi. Ili mtu ashinde dhambi anahitaji msaada wa Mungu. Na kama anahitaji msaada wa Mungu, lazima aupate kupitia mtu anayemwamini. Tutaona hapo baadaye ya kwamba, na Biblia inasema katika Yohana 16 kuanzia mstari ule wa 7 mpaka wa 8, ya kwamba Yesu alifufuka na akapaa mbinguni kwa kuwa alihesabiwa haki na Mungu. Hakutenda dhambi wala hakuijua dhambi. Kuna mtu yatupasa tumtegemee katika kuishi maisha ya kutokutenda dhambi ama ya utakatifu. Mtu huyo ni nani? Je, ni Yesu? Hakika ni Yesu, sio Muhammad, sio Buddha, sio Bahai, sio Wahindu. Uthibitisho ya kwamba aliishi maisha ya haki ya kutokutenda dhambi ni kufufuka. Haleluya. Ni kufufuka na kwenda mbinguni. Hiyo ni habari njema ambayo watu wanatakiwa waambiwe. Wote wanaotaka kumwona Yesu, kumwona Mungu, yeye anayeweza kuwasaidia katika maisha yao. Wako Waislamu wanaotaka kutenda mema, watu ambao wanaingia msikitini mara 5 kwa siku, wanamtafuta Mungu. Watu hao wanamtafuta Mungu. Watu ambao wanawake wanavaa nguo vizuri ndefu, wanajifunika hivi, wanajaribu kutii Torati, kwa sababu Torati iko kwenye Qur'an. Lakini kuna kitu wanakikosa. Kuna habari njema ambayo lazima waambiwe. Haleluya. Hebu soma Yohana 16, soma mstari wa 7 wa 8.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
Atauhakikishia ulimwengu. Ndio.
na haki na hukumu.
Ndio.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Ndio.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Ndio.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Haleluya. Biblia inasema kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawamwamini Yesu. Kwa hivi dhambi kubwa ni kutokumwamini Yesu. Kwa hivi Injili tunapoishirikisha kwa watu, tunahitaji watu wamwamini Yesu. Mambo gani yatawavuta kumwamini Yesu ndio tunayowaambia.
Biblia inasema kwa habari ya dhambi, kwa kuwa hawaniamini mimi. Kwa hivi narudia tena, dhambi, acha kufikiria uzinzi, acha kufikiria ulevi, acha kufikiria uchawi, acha kufikiria kusema uongo. Dhambi, dhambi, dhambi ni kutomwamini Yesu. Haleluya. Na ndio dhambi isiyosamehewa. Mtu akishamwamini Yesu ataweza kupata nguvu ya kuto kutenda dhambi. Kwa hivi uzinzi, uongo, wizi haitakuwa tena shida. Haleluya. Biblia inasema kwa habari ya haki, kwa kuwa mimi ninapanda kwenda mbinguni. Hakuna mtu atakayekwenda mbinguni atakayehesabiwa haki na Mungu kwa matendo ya sheria, kwa swala 5, kwa swala 20 kwa wiki. Hakuna. Kwa kuimba vizuri, kwa kutunza yatima, hakuna. Haleluya. Naomba tuweke moyoni hili ya kwamba tunavyohubiri kanisani sivyo inavyotupasa tuhubiri nje. Nje tunakwenda kwa watu ambao wanaamini kitu kingine. Kwa hivyo kama unaamini kitu kingine, kazi yetu ni kumhubiri Yesu. Haleluya. Kwamba alikufa akafufuka, wanaomwamini akufufuka. Alipaa mbinguni, wanaomwamini hajapaa mbinguni. Atarudi kutuchukua kwenda mbinguni. Mitume wengine wanaoamini hawatarudi kuwachukua. Hiyo ndiyo Injili. Huwezi ukaenda kwa watu wasiomwamini Yesu, sio Wakristo, ni Waislamu, ni Mabuda, ni Wahindu, ukaanza kuongea habari za Daudi na Goliati. Daudi na Goliati kafanya nini? Kwa sababu kwanza hawamjui huyo Daudi na Goliati. Hata wengine hawajawahi kumsoma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaongea mambo mengi lakini hauendi kwenye sababu ya wao kubadilika. Kwa sababu naona mambo yao ambayo wakianza kuyasema yako kwenye Korani utayajua. Hujawahi hata kuishika. Kuna mtu hajawahi kushika Biblia. Kwa hivyo ukimwambia tajiri na Lazaro, anasema tajiri gani? Mo. Haleluya. Kama ambavyo wewe hujawahi kuisoma Korani, yuko mtu hajawahi kusoma Biblia. Wangapi wamesoma Korani? Nyosha mkono. Haya, wawili tukati wote na Eliudi watatu. Labda wanasoma ile ya baba chumbani. Kwa hivi tunaokwenda kuwahubiri, wapo wengine hawajui Biblia kabisa, hawajasoma. Ukifika wewe unaeleza kuhusu nani? Yesu. Kwa sababu Yesu ameandikwa kwenye Biblia, ameandikwa kwenye kitabu cha Bahai, ameandikwa kwenye kitabu cha Buddha, ameandikwa kwenye kitabu cha Korani. Tena kwenye Korani Yesu ameandikwa mara nyingi kuliko Muhammad. Kwa hivyo utakuwa unawaambia mtu anayemjua, haijalishi wanamuita mwana wa Mungu, wanamuita nabii, wanamuita mtume, vyovyote vile, lakini wamemsoma kwenye kitabu chao. Haleluya. Amen. Jamani, mpaka hapo kuna mtu ana swali? Haleluya. Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Karibu. Mwenyekiti wa Shemasi. Baada ya hapo tutakwenda mtumishi wa Mungu Jafet.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na swali moja ambalo linahusiana na dhambi. Kutokumwamini Yesu ni dhambi isiyosameheka, ndio dhambi kubwa. Sasa ninahitaji nijue vipengele ambavyo Mtu atajua kama sijamwamini Yesu, kwa sababu ukiachana na hao wao wako nje.